Kuna mambo mengi sana yanaendelea nchini Afrika Kusini kuanzia siku ya Jumapili, ambapo kumezuka mashambulio ya kibaguzi ama xenophobia dhidi ya raia wa kigeni. Na taarifa ni nyingi sana kikweli. Ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana na video ambazo zinaonyesha ukatili, unyama unaoendelea. Kuna wengine wanachoma moto, wanapigwa, wanavamiwa, maduka yanashambuliwa. Kwa kweli ni fujo sana, na hizi ni fujo ambazo zimeanza kuanzia siku ya Jumapili, Jumatatu na hadi Jumanne vile vile kulikuwa kuna ripoti za matukio haya mabaya kabisa ya ubaguzi, xenophobia. Sasa kwa sababu ni vitu vingi vinasemwa, nimeamua nikukusanyie taarifa hii ambayo naweka kwa ufupi kile ambacho kimeendelea katika siku ya Jumanne. Mambo ni mengi sana na mengine yatakushangaza, lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea, na kikubwa zaidi ni kuyumba kwa uhusiano uliopo kati ya Nigeria na Afrika Kusini, na hadi wasanii wakubwa wameingia katika vita hivi, ambapo AKA rapper kutoka Afrika Kusini ameingia katika senta ya chuki kubwa ambayo anaipata kutoka kwa wa Nigeria, na wasanii wakubwa kabisa kama Davido, Burna Boy, YC wote wamemchana, na kwa kweli hali ni mbaya. Nitaizungumza hiyo kwa uzuri sana mwishoni, lakini kwa sasa ni kuambie walau kwa muhtasari kile ambacho kimetokea hadi sasa. Ni kwamba hadi sasa watu watano wamepoteza maisha kutokana na mashambulio haya ya xenophobia. Polisi wamethibitisha hivyo, na rais wa nchi hiyo yani Cyril Ramaphosa amesema kwamba atahakikisha kwamba vurugu hizo zinakwisha, na ametoa onyo kali kabisa kwa wale ambao wanaendeleza mashambulio hayo. Polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi na kuwashika watu takriban 189 katika mji wa Alexandra siku ya Jumanne, na wengi ambao wamepoteza maisha ni raia wa Afrika Kusini. Hiyo ni hatua moja kubwa sana, kwa sababu kwa muda watu walikuwa wanamtaka Rais Cyril Ramaphosa aweze kusema chochote, aweze kutoa kauli yake, aweze kuonya mashambulizi haya ya kishenzi ambayo yanafanywa dhidi ya raia wa kigeni ambao wapo nchini Afrika Kusini, ambao wengine wapo kihalali kabisa wakifanya biashara zao ambao zimefanikiwa, na wengine kutokana na mashambulizi haya wamepoteza biashara zao kubwa sana, kwa sababu kuna hiyo looting, watu wanaingia wanaiba. Sasa hilo ni moja, lakini la pili ni kwamba rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ametuma ujumbe kwenda Afrika Kusini walau kuweza kujua kinagaubaga nini shida, kwa sababu wa Nigeria kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba ndio wanaoathirika zaidi na mashambulizi haya. Pia amemuita balozi wa Nigeria nchini Afrika Kusini walau kuweza kujua kile ambacho kinaendelea, aweze kujua tu usalama wa raia wa Nigeria nchini Afrika Kusini. Jingine ni kwamba kwa sababu hii imekuwa ni vita sasa kati ya Afrika Kusini na Nigeria. Nigeria kule vile vile wananchi na wenyewe wameanza kufanya mashambulio yao. Kilichotokea siku ya Jumanne ni kwamba wananchi wenye hasira wamekwenda katika ofisi ya MTN. MTN ni kampuni ya simu ambayo asili yake ni Afrika Kusini. Ipo katika mji wa Uyo, jimbo la Akwa Ibom, na kwenda kuvamia siku ya Jumanne. Wengine wakawa wanatoka na vitu na nini, yani kama vile vile ambavyo Afrika Kusini wanawafanyia raia wa kigeni. Lakini pia nimeona kuna video baadhi ya watu wanaandamana nje ya supermarket ya Shoprite ambayo vile vile inamilikiwa na wa Afrika Kusini. Kwa hiyo tension ni kubwa sana huko Nigeria. Nadhani vile vile biashara nyingi ambazo ni za wa South Africa ambao ziko Afrika Kusini zitaingia katika mushkili mkubwa, na wengine huenda wakafunga kwa muda kwa sababu hasira ni kubwa sana. Kingine sasa kilichozuka zaidi ni kwamba vita imeingia sasa kwa wasanii kati ya Nigeria na Afrika Kusini. Na issue ilianza Jumanne baada ya YC, rapper YC, kuandika ujumbe huu. Alisema, "There is this subtle dislike that a lot of them, if not all, feel towards Nigerians, and no matter how hard they try to hide it, it eventually jumps out. Like when AKA had a full childish grown man tantrum when they lost to Nigeria in the Nations Cup." Hapa anasema kwamba kuna chuki iliyojificha ambayo haiko wazi ambayo wa South Africa wanayo dhidi ya wa Nigeria, na hata waifiche vipi, kuna muda tu huwa inachomoza, kama vile ambavyo AKA Alianza kuongea mambo ya kipuuzi kama mtoto mdogo pale ambapo Nigeria ilipopoteza mchezo wake dhidi ya Afrika Kusini. Unakumbuka katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika, Nigeria ilitolewa na South Africa, na AKA akaenda katika Twitter akasema, kwa nini hawa Nigeria wanatuzidi kila kitu, watuzidi kwenye mziki na hadi kwenye soka? Najisikia vibaya sana, ni bora hata tungefungwa na Misri kuliko kufungwa na hawa wa Nigeria. Sasa hiki ndicho YC amekisema, unaona? Sasa hicho ni kitu ambacho AKA akachukua picha ambayo inamuonesha akiwa mbele ya ukuta uliochorwa picha ya mwanamuziki nguli wa Afrobeat nchini Nigeria, Fela Kuti, na akaandika, are you talking about this guy? Kwamba unamzungumzia mtu huyu, kwamba ameonekana ana support Nigeria kwa maana kuvaa hiyo bendera taifa la Nigeria, lakini pia kuwa mbele ya nguli huyu marehemu Fela Kuti. YC akamjibu, I'm talking about this guy. Akachukua zile tweet ambazo AKA alizisema kuhusiana na South Africa kupoteza mchezo wake dhidi ya Nigeria, ambayo katika moja ya hizo tweet alisema, it's a hard pill to swallow man, we keep on losing to Nigeria in every way. Unaona, we should have just lost to Egypt rather than Nigeria, kwamba ni kidonge kigumu kukimeza, kwamba tunapoteza tu kwa hawa Nigeria, ni bora hata tungepoteza kwa wa Misri. YC ndio akamjibu kwamba namuongelea huyu, sio yule ambaye AKA amesema. Sasa hapa AKA akamjibu YC akisema, South Africa and Nigeria is the continent's biggest rivalry, a sibling rivalry, because we are brothers and sisters. I also hate losing to Australia, for fuck's sake. Let's pull together as Africans and stop dividing ourselves. This whole narrative is stupid. Akawa anasema kwamba Afrika Kusini na Nigeria ndio wapinzani wakubwa katika bara la Afrika. Ni upinzani wa kama mtu na mdogo wake, ni kwa sababu sisi ni kaka na dada. Pia nachukia nikipoteza kwa Australia. Tujiunge pamoja kama Afrika, tuache kujigawa sisi wenyewe. Kwa hiyo akawa na busara kidogo. Sasa mtu mwingine ambaye akamchokoza AKA ni msanii aitwaye Peruzzi. Akamwambia tu AKA kwamba hey bro, come to Nigeria. Alafu AKA akamjibu come to South Africa. Kwa wengi hii ikawa tayari imetengeneza tension. Wa Nigeria wakawa kama wamemind AKA, na wengi wakaanza kumtupia matusi, kaenda Instagram wanamtukana. Sasa hiyo ni tweet ambayo Davido akawa amejibu akasema disappointed, kwamba umenifedhesha sana. Sasa issue ni kwamba tayari Davido amemunfollow AKA huko Instagram, yani kwamba amemind kweli kweli, unaona eh? Sasa kama hiyo haitoshi, Burna Boy akaja na hasira zake. Sasa miezi kadhaa iliyopita Burna Boy alijiondoa kutweet yeye mwenyewe, management yake ndio ina tweet. Sasa kutokana na kwamba tayari hii issue imesababisha povu, wasanii wanazungumza hivi na hivi, akaingia Twitter Jumanne hii akaanza kuandika vitu vingi sana kuhusiana na vile ambavyo anajisikia na kile ambacho kimemkera kutokana na raia wa Nigeria kushambuliwa nchini Afrika Kusini. Akaongea mengi bla bla hapa na pale. Sasa tweet hii ikamwendea AKA akisema, and AKA akamtag kabisa, akamention kabisa, I knew you was retarded, but I didn't know it had gotten this bad. Next time I see you, you better have a big security, bro. On Gambo's grave, you gonna need it. Unaona eh? Hapa anamwambia kwamba nilijua kwamba wewe hamnazo, lakini sikuwa najua kama imefikia vibaya hivi. Mara nyingine nikikuona bro, naomba uwe na ulinzi mkali, kwa sababu ni kama vile atamdunda, yani amemind hivyo. Sasa huo ni ujumbe ambao Davido akaujibu, akaandika tu A don't be, sijui anamaanisha nini, lakini ni kama amesupport kile ambacho Burna Boy amemwambia AKA. Unaona eh? Sasa akaandika tena nyingine akisema, I'ma just get off Twitter now before I take you back to the old me, kwamba inabidi nijiondoe Twitter kwa sababu nisije nikaanza kuwa kama yule wa zamani. Sasa kabla ya hapo ni hivi, MI kama wasanii wengine pia walikuwa wakizungumza katika Twitter, akalaani kinachoendelea akisema, I pray for healing. Our continent has been hurt so much and we are acting out from pain. Say no to xenophobia. Sasa baadaye katika tweet nyingine akamtetea sasa AKA akisema, also I can speak honestly in saying my AKA loves Nigeria. Taken out of context, his tweets can be misinterpreted. However, he loves and respects Niger. Kwamba AKA namfahamu, naweza kusema kwa ukweli kabisa kwamba kakaangu AKA anaipenda Nigeria. Tweets zake zinaweza kuwa zimetafsiriwa vibaya, lakini anaipenda na kuiheshimu sana Nigeria. Sasa hicho kikweli kimemkera Burna Boy, ambaye katika hizo tweets akamjumuisha MI pia akisema, and MI Abaga is F AKA worldwide from now on, and if you down with him, it's F you too. I respect you too much. Please don't throw my respect out of the window, 'cause I swear you will fly out with it. Unaona, kwa hiyo hapa amemtisha MI akisema kwamba kuanzia leo nakwambia MI, huyu jamaa fala, na kama unamuelewa na kama umemsupport, basi na wewe mwenyewe kula lako hilo dole na kuheshimu kupita kiasi. Tafadhali usiitupe heshima yangu kwenye dirisha, na hapa utapaa nayo. Unaona eh? Kwa hiyo hapo amemtisha MI. Unaona eh? Sasa MI kwa sababu ni brother na ni mtu mzima amemjibu kistaarabu Burna Boy akisema, I love you and respect you too, bro. Today is such a sad day and it hurts. Somehow I hope we can come out of this with your dream of one Africa still alive. Waona jinsi ambavyo mtu mzima MI amemjibu Burna Boy, ambaye tayari Burna Boy alikuwa shapanic na amemtukana mpaka yeye. Lakini pia Burna Boy ifahamike kwamba ameshawahi kufanya kazi na AKA katika ngoma ambayo inaitwa All Eyes on Me. Na amesema katika moja ya tweet zake hapa ni kwamba mara mwisho kukanyaga Afrika Kusini ilikuwa ni mwaka 2017, na anasema kwamba hatoenda tena Afrika Kusini mpaka pale serikali ya Afrika Kusini itakapoamka na kufanya kinachowezekana ili kuhakikisha kwamba hayo yanatoka. Amesema, have not set foot in SA since 2017 and I will not ever go to South Africa again for any reason until the South African government wakes the fuck up and really performs a miracle, because I don't know how they can even possibly fix this. Kwamba hajui kama wanaweza serikali ya Afrika Kusini ikaondoa hii shida. Lakini mwishoni akaomba radhi akisema, and to my brothers and sisters, I'm not encouraging any violence or anything, but please, please protect and defend yourselves at all times. It may not seem like it, but there is always a way. Management will now take back control of Burna Boy's social media. God bless Africa. Kwa hiyo sasa hapa akasema kwamba ni vyema, sio kwamba anachochea uadui ama ukatili, watu wapigane, lakini amewaomba tu watu wajilinde popote pale walipo. Na mwisho akasema management yake sasa itachukua Twitter yake na yeye hato tweet tena, kwa sababu alikokuwa anaenda angewatukana watu wengi sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, na sasa hivi ukienda katika page ya AKA ni kwamba wa Nigeria wamekasirika sana, wanamtukana AKA, na sidhani kama ataweza kukanyaga Nigeria siku za hivi karibuni, kwa sababu tayari wameshampiga wanted na wamemsingle out yeye, yani yeye tu ndio atabeba msalaba wa South Africa katika level kubwa hiyo ya mastaa. Na kiukweli wa Nigeria wamempania sana, atapata shida kutokana na hiki ambacho kilichoendelea. Lakini mi naona kila alichokiongea mwanzoni kuhusiana na mpira na nini ni mambo ya kawaida. Nadhani wa Nigeria walikuwa kama wamemhifadhi hivi, na sasa hivi wamempata, kwa hiyo wanamshambulia sana. So hicho ndicho ambacho kimeendelea. Kuna mengi yatatokea tena kadri siku zinavyokwenda, lakini nimeona ni kujulishe kuhusiana na hilo, na bila shaka utakuwa umeendana sawa na hiki kilichoendelea. Lakini man, hii kitu ni balaa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.